Abby Chams, ushajua kupika ugali?
Yani kila siku yani I always pray, Mungu naomba wawe wameshasahau ile kitu ya ugali, lakini bado tu watu hawasahau.
Yaani unajua kwa nini sijasahau? Nimegundua kumbe hata mama yako hajui kupika ugali.
Yeah, yani it's a family genetics. Unajua genetics.
Nilikuwa naangalia interview ya bi mkubwa wako na nikaona pia hajui kupika ugali.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ni unajua asante jamani.
Kwa hiyo sisi tumekusamehe. Tumekusamehe.
Honestly, like the only way to put it is because Marioo is just so talented. He's such a talented individual. And it just felt right. Like, it just felt like the right, he just felt like the right person.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Yeah.
Ilichukua muda gani kuweza kupata hiyo kolabo, ama wewe na Marioo mmefahamiana kama marafiki, so imekuwa ni rahisi zaidi?
Yeah, no, like tulikuwa tunafahamiana, but I think after tukashirikiana kwenye this project, we got even closer.
Yeah.
The first time it was like, just like, musicians, and I can say he's a really good friend of mine.
Yeah.
Yeah, it was good. It's funny kwa sababu nilimtumia nyimbo, and then the nyimbo ambayo tulitaka ko collaborate on, like we tulipoingia studio, we did something completely different, and then Nani came.
Okay.
Yeah.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo wimbo ambao ulipangwa sio.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Na huu mwingine hujatoka kabisa yani.
Hapana.
Mtaendelea kufanya ama ndo basi mme base kwenye this project only?
I don't know, like we've like I mean, okay, I don't want to say much, but kwa sasa hivi tumebase kwenye hii.
Nafikiri Abi usingekuwa Sony Music, Marioo angefanya collab kiurahisi hivyo na wewe.
Yeah. I siwezi kujua. Hata na hatutaweza kujua ever. I don't know.
Yeah.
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 Big time.
Yeah.
Ai, congratulations, sasa hivi anaongea na Siri bwana.
Thank you.
Plan zako zikoje this year?
Yeah, honestly, this year na yani watu wakae tu tayari. Maana this is my year to disrupt.
Okay.
Yani nimekuja, nimefika and I'm here to stay.
Yeah.
Ninatoa EP yangu ya kwanza.
Okay.
Inatoka mwezi wa tano in May.
Okay. Okay.
So I'm really excited to drop hiyo EP. It's going to be like my first project ambayo nafanya with Sony. So yeah, I'm really excited.
Yeah.
Yeah.
Ushaipa jina? The title.
We'll talk about that another day. Siku nyingine. Leo to focus on Nani, bump Nani tukiwa tunaisubiria ile EP.
Uh-huh. Yeah. So kwa mtu ambaye anaenda kuisikiliza Nani for the first time, mwambie kidogo what is the song about?
Yeah. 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 Honestly, the song is about two people. Ni yani inahusu watu wawili ambao wanapendana sana.
Mm-hmm.
Sana sana sana.